Baba yake ni yupi?
Baba yake ni nani?
Baba yake kweli.
Baba yake ni nani?
Baba yake ni yupi? Baba yake ni nani?
Baba yake ni nani?
Juni.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na Ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto, unampenda kwingine anapendwa pia. Mapenzi na Ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Karibu.
Ingia.
Baba. Karibu sana. Shikamoo. Karibu. Karibu sana baba.
Nashukuru sana. Habari za hapa?
Salama kabisa, sio baba.
Mimi nashukuru. Habari za kazi?
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Familia nyumbani ya jambo?
Hawajambo, wako salama kabisa baba.
Wako salama. Vipi maendeleo ya ofisi yetu inaendeleaje?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri baba.
Kama kuna tatizo niambie, nitakusaidia. Kama mimi ndo baba yako mzazi. Kama kuna tatizo lolote na kusumbua katika ofisi, niambie, nieleze, usiogope.
Ofisi pia nashukuru Mungu tunaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa kabisa.
Uliposema wataka kuhamia Dodoma, familia mzima tulikupinga, lakini haukutusikiliza ukaondoka. Sasa umerudi Dar es Salaam, mpaka mimi nikufuate kazini kwako tena bila ya mwaliko.
Samahani sana babangu, unajua niliporudi ofisini nimekuta vitu vingi haviko sawa. Kwa hiyo nikajikuta niko busy sana babangu. Naomba unisamehe kwa hilo.
Uzuri wa kuwa mzee Frank, namjua mtu anapodanganya. Hata wewe mwenyewe ushawahi kudanganya mara nyingi sana ukiwa kijana. Mimi ni baba yako mzazi mwanangu, unanijua vizuri. Kama kuna tatizo lolote, niko tayari kukusaidia, usisite kuniambia.
Nashukuru sana baba, lakini pia naomba unisamehe kwa kutokutenga muda wa kuja kukutembelea mzee wangu.
Haya, tuachane na hayo, lakini kiukweli nimemmisi sana Junior. Weekend hii nitakuja kumchukua akae kwangu siku mbili. Na hili sio ombi, hii ni taarifa.
Usijali baba, yani hata yeye mwenyewe atashukuru sana. Nitamleta, usio na shaka baba.
Basi sawa. Mimi sina mengi.
Karibu baba, hapa ni kwako. Karibu sana.
Nashukuru.
Wewe umesema hizo taarifa umezipata wapi sasa?
Nimeambiwa na Angel mwenyewe.
Eh? Angel. Angel huyu alikuwa anatusumbua mwaka mzima studio huyu. Ndo anaongea kitu unakiamini?
Kobe, basi tuseme kwamba Angel haaminiki. Lakini kwa nini arudie neno lile lile na kwa maneno makubwa kama hayo?
Aloe Baraka bwana.
Yule anaweza akafanya lolote ili mradi tu ndoa ya kwako itikisike. Yule anajua kabisa kwamba wewe unampenda mke wako na yeye anakupenda, na anaweza akafanya chochote uhusiano wa kwako na yeye utokee uharibike.
Na vipi kama yule mtoto akawa ni damu yangu?
Baraka. Baraka, wewe ule wako sio kweli. Wewe mtoto anawezaje kuwa wa kwako wakati unafahamu fika kwamba Angel mke wa mtu na ana mume wake, na mume wake anajua yule mtoto ni wa kwake. Wewe ni mume wa mtu na una mkeo na una mtoto wako. Aya, unataka vitu gani hapo? Vitu gani unavyovitaka wewe? Si kila mtu abakie na maisha yake.
Kobe, Angel ana mume? Mbona hajawahi kuniambia hicho kitu?
Wewe ulikuwa hujui? Mimi ni Kobe, wewe ni Baraka, tuko tofauti. Mimi vitu vyote mwenzio navijua. Nafahamu kwamba Angel ni mke wa mtu na ana mtoto, na mtoto wake ni mkubwa. Kwa nini siku zote asikwambie kwamba bwana ulinipaga mimba nikajifungua, aje kukwambia leo toto kubwa kabisa lile pale, wewe ushtuke hapo? Aisee Baraka, nakwambiaje, usiache chapati kwa sababu ya maandazi ya jana. Umeona sisi huku Uswahilini, sisi tuna msemo wetu, pita na kilichopo. Wewe usianze kutafuta tafuta vitu visivyowezekana. Mimi nakwambia ukweli, sijui unanielewa. Alafu wewe mbona mimi nakupambania sana ndugu yangu, wewe unashindwa kunielewa. Bichwa lako liko gumu kama korosho. Unanikwaza kweli rafiki yangu. Au unang'ang'ania vitu tu hata vieleweki.
Kobe. Kobe. Kobe.
Angel muongo, Angel wote tunamfahamu. Muache aishi na maisha yake, ishi na maisha yako. We baba usielewa kitu gani?
Unanitusi.
Ah, we mtoto una. Bakia na mtoto wako, yule bakia na mtoto wake. Ndio kutafutaga ugomvi tu, watu wana bastola haya.
Lulu, by the way, umependeza sana.
Thank you. Acha kunichola bana.
Unajua utachukulia kawaida, lakini macho yangu yanaona vingine kabisa.
Kiukweli siko huru. Unajua sijazoea kukaa kwenye mazingira kama haya eh?
Inakubidi uzoee, na muda wa kuzoea ni sasa. Alafu wewe ushakuwa star, kwa lazima ujifunze ni jinsi gani ya kuweza kukaa kwenye meza ya mafanikio.
Asante. Nashukuru sana Duncan. Yaani umenisaidia sana. Sijui kama kuna mtu ambaye angetokea kufanya kitu kwa ajili yangu.
Ah, come on Lulu. Unajua hii kitu ni kwa sababu ya jitihada zako na kipaji chako. Alafu mimi siku zote siwezi kumsaidia mtu asiyeweza kusaidika. Kwa hii kwa upande wako ni haki yako.
Asante. Huyu si Ezra huyu.
Yes, of course, Ezra. Welcome bro.
Vibe.
Ah.
Wewe ni kama mchawi ndugu yangu. Long time.
Long time sana bro. Hello. Ezra. Meet Lulu. She's the one I told you about.
Wewe kweli ni Lulu. Nilipata bahati ya kutazama zile sini zako. You got fire girl.
Asante. Asante sana. Na naombeni mnisamehe jamani. Ni furaha yangu. Unajua siamini kama nimekutana na wewe. Ni mtu ambaye nakupenda sana, yaani mimi ni shabiki yako.
Basi kuanzia sasa na mimi ni shabiki yako namba moja.
Kweli. Asante.
Unajua una kipaji kikubwa eh? Ukiendelea hivyo hivyo na kuahidi utafika mbali sana.
Wow.
Asante.
Trust.
Basi tunaweza tukaendelea na mazungumzo ya kazi. Nadhani itakuwa nzuri zaidi.
Lulu, kuna nafasi moja imepatikana katika msimu mpya wa urithi. Tunahitaji msichana mwenye uhalisia na roho ya kazi. Mi baada ya kuona ile filamu sioni mtu mwingine yoyote anayefaa zaidi yako.
Asante. Asante sana. Yaani nafasi kwenye urithi ni nafasi kubwa sana kwangu. Na siamini mpaka sasa hivi kama ninaweza nikaipata nafasi hiyo.
Ah, congratulations sana.
Asante.
Lakini nakuhusia Lulu, katika hii dunia yenye mwangaza na giza ndani yake, Unajua umaarufu ni kama moto, na ukiichezea unaweza ukakuunguza. Yes, of course. Hii ni fursa na ukiitumia vizuri inaweza ikakubadilisha. Na nachokiona, ujifunze kuwa na mipaka, uwe na heshima, jifunze kuwa na mipaka, heshimu kazi yako, lakini usipotee ndani yake.
Nitazingatia yote. Nahitaji kujenga na si kubomoa.
Hayo ndo maneno ambayo nilihitaji kuyasikia.
Asante. Asante sana.
Bwana John, mimi nadhani nimekamilisha kile ambacho ulichokuwa unakihitaji. Hivi ni vyeti vyangu pamoja na leseni ambayo nimeipata. Na leseni imo humu ndani.
Baraka, najua hukustahili hili na hata mimi sikulitegemea hilo, ila nisikitike tu kukwambia kwamba ile pikipiki tayari imeshachukuliwa.
Imechukuliwa.
Nilitamani sana kuendelea kuishikilia, lakini ilikuwa ngumu kuendelea kungoja kutokana na muda.
Meneja, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara, na wewe ndio mtu ambaye ulikuwa ukinihimiza kwamba nitafute kwa haraka, na hata jana tu nimekupigia simu tukawa tumewasiliana na kukueleza ujio wangu.
Najua Baraka, na ninajua jinsi gani ulivyokuwa unahangaika, na nilikuahidi. Hata mimi nilikuwa najua utafanikiwa mapema, lakini tulikuwa tunamhitaji mtu mara moja.
Nimehangaika sana ili kuweza kuipata hii leseni. John, hakuna hata namna nyingine ambayo unaweza ukanisaidia?
Nisingependa nikwambie hivi, ila angalau sasa una leseni na cheti, vitakusaidia mbeleni.
Niliiamini sana nafasi hii, lakini
Nisamehe sana Baraka, wala sijadhamiria kumaliza.
nimeshakusamehe, lakini sio rahisi. Tunahangaika na kutafuta tukiwa na matumaini, lakini sio uhakika. Siku hii ya leo nitaitumia kama kumbukumbu pale nitakapofika kwenye safari yangu. Asante.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, Nampenda ila sijatimiza ndoto, changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto.